Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Sana TV, leo tupo na Shekhe Mkuu na Mufti wa Tanzania, Sheikh Aboubakar Zubeir bin Ali. Tunazungumza naye kuhusu jamii yetu na kusii, ungana nasi. Mimi ni Ahmed Ndola Ndola. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Naam Shekhe, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni usia gani ambao jamii yetu inaweza ikauchukua kutoka kwako ili iwe kama pamba ya safari katika miezi hii ijayo inshallah?
Wasia wangu au nasaha zangu kwa Waislamu ni kutaka nisiwatoe katika kheri na ule ubora walioupata katika mwezi wa Ramadhani makumi yote matatu. Sisi tumepewa zawadi katika mwezi wa Ramadhani makumi matatu, kwa sababu mwezi unatengenezeka katika makumi matatu: kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la mwisho. Miezi yote 11 hajatengenezewa hii tathlithi ya makumi matatu, kwamba kumi la kwanza liko hivi, kumi la pili liko hivi, kumi la tatu liko hivi, isipokuwa mwezi mtukufu tu wa Ramadhani ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuonesha fadhila ya mwezi wa Ramadhani, kisha na fadhila iliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kuugawa mwezi wa Ramadhani ndani ya makundi matatu. Kundi la kwanza la yale ile kumi la kwanza lile akaliita ni kumi la kuhurumiwa, awaluhu rahma, yani kumi la kuhurumiwa, kumi lile la mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahurumia ummati Muhammad sallam kwa kutekeleza amri yake ya kufunga mwezi wa Ramadhani ambao ni moja katika nguzo za Kiislamu tano. Kwa hiyo anawahurumia kwa sababu wameingia katika ibada ngumu, yenyewe inawalazimu waache kula, waache kunywa, waache matamanio yao yote, warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutekeleza amri yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonea huruma waja wake kwa maskini, nimewaamrisha wafunge, wanaacha kile walichokuwa nacho, na si kwa sababu ya kukikosa, bali kwa sababu ya kunitii mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonea huruma katika kumi lile la kwanza. Hii ni fadhila kubwa sana. Alafu kumi la katikati ni kumi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe madhambi yao, anawasamehe kupitia Mtume sallam katuambia wanadamu wote ni watu wenye makosa. Kwa hiyo bora ya wale wenye kukosea ni wale wenye kutubia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe madhambi yao wafungaji ndani ya mwezi wa Ramadhani. Maana hii inawahusu wafungaji ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe madhambi yao. Alafu kumi la mwisho wanaachiwa uhuru na moto, kwamba wao waliofunga, wao waliotekeleza ibada ile, kuna ambao walistahiki kuingia motoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaachia huru na ule moto. Mantiki yake ni nini? Labda nije kidarsa kidogo. Mantiki yake ni kwamba unapomuonea huruma mtu katika jambo, kinachotarajiwa kwake ni kusamehewa kile ambacho kimepelekea mpaka wewe umuonee huruma. Sababu Mungu anaonea huruma waja wake kwa kufanya ibada kubwa ile ya kufunga, lakini na kwa madhambi walionayo. Sasa anawaonea huruma kwa siku 10 nzima, na baada ya kuonea huruma inakuja natija ya kuona huruma. Natija yenyewe ni nini? Ni kuwasamehe madhambi yao. Angalia raha na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukishasamehewa mtu unatarajia kuachiwa kutokana na yale ambayo umekadiriwa kufanyiwa, kama ni adhabu, kama kutiwa adabu, kama vile unavyoona mfano wa gereza vile, kwamba mtu kakosea kisha akatiwa gerezani akafungwa miaka kadhaa, kisha ikatokea mfalme wa sehemu husika akamuonea huruma yule mtu. Baada ya kumuonea huruma, kinachofuata ni kumsamehe. Baada ya kumsamehe, atabaki kule kule gerezani? Hawezi kubaki gerezani tena, lazima ule msamaha ufanye kazi. Kwa hiyo anatolewa gerezani, anaambiwa uko huru, nenda zako. Sasa ndivyo ilivyo katika makumi matatu. Kaonewa huruma mja aliyefunga, kisha anasamehewa yale makosa yake, kisha anatolewa, anaachiwa huru, anakuwa yuko huru. Na ndio maana ikawa kumi la kwanza katika mwezi wa Ramadhani ni kumi la kuonewa huruma waja, na kumi la pili ni kumi la kusamehewa, na kumi la tatu hili tulilo nalo Ni kumi la kuachiwa huru watu na moto. Nadhani mantiki na logic ambayo nimezungumza utakuwa umeelewa kwa nini kuna kumi la kwanza, kuna kumi la pili, kuna kumi la tatu. Na nimeona niseme, maana sikuyaona yakisemwa sema sana katika mwezi wa Ramadhani. Maana leo niyaseme mwenyewe hapa. Kwa hiyo ninachokihusia na kukitolea nasaha kwa Waislamu, huu ubora walioupata katika mwezi wa Ramadhani na kheri mbalimbali walizozipata ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia na mambo mbalimbali waliojifunza katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni kiwanja cha kumfundisha mtu na cha kumzoeza mtu mambo ambayo anatakiwa kuja kuyafanyia kazi miezi 11 ijayo kabla ya Ramadhani ijayo. Mambo hayo ni yapi? Kama kusubiri. Somo inamfundisha mtu subira, atakiwa lazima asubiri. Lakini vile vile kama kuonea huruma mtu mwingine, kama tajiri ambaye ana uwezo mkubwa kaacha kukula, kaacha kunywa, kaacha matamanio yake kwa sababu ya kumtii Mwenyezi Mungu, afu anahisi njaa kubwa sana, anapata akili kwamba je, mimi ambaye ninacho niko katika hali hii, sikwambii ambaye hanacho anakuwa katika hali gani katika kipindi ambacho karuhusiwa kula mchana alafu anakosa. Kwa hiyo anapata huruma na anakuwa amejifunza jambo ambalo analifanyia kazi miezi 11 ijayo baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi ninachotaka kutoa nasaha zangu ni kwamba waliojifunza yote ambao hatuwezi kuyazungumza hapa moja baada ya moja, wayafanyie kazi miezi 11 ijayo baada ya mwezi wa huu wa Ramadhani, kwa sababu wamejifunza mengi. Kama walivyosema, wamejifunza subira, wamejifunza huruma, wamejifunza kutoa, wamejifunza kupendana, wamejifunza kuwa pamoja, kushirikiana, wamejifunza mambo mengi, uchamungu, na ndio jambo kubwa kabisa hilo, uchamungu. Wamejifunza kuhudhuria darsa, wamejifunza kuwasikiliza mashehe, mambo ambayo miezi ya kawaida hatuwaoni watu kuhudhuria katika darsa mbalimbali, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani wamehudhuria darsa za Jalalaini, darsa za Nyazi mbalimbali, darsa. Haya mambo yaendelee kwa kiasi cha mwaka mzima. Lakini pia kipindi hiki ambacho kina mambo mengi kimetokea, wamejifunza kumwomba Mwenyezi Mungu zaidi, kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufanya mambo mengi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa ufupi, ninawapa wasia wajaribu kuyafanyia kazi yote walioyapata katika mwezi wa Ramadhani katika miezi 11 ijayo inshallah taala.